Yuko wapi kinara wa Azimio Raila Odinga? Na ni nani amemuona Odinga leo?
Watu wanauliza yuko wapi Raila Amolo Odinga? Ndio swali ambayo imegonga vichwa vya habari kwa mitandao na kila mahali, watu wakiuliza yuko wapi Raila Amolo Odinga. Lakini sasa hivi tumeweza kupokea majibu ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Wengine wakasema mara o amekufa.
Anayemtakia baba kufa, yeye alikufa zamani, ni kuzikwa imebaki.
Wengine wakasema mara ho yuko Lee Hospital Nairobi. Wengine sijui yuko wapi. Ilipofika jana jioni ikawa confirmed Raila Amolo Odinga is not dead. Maana watu wengi sana walikuwa wanastuka na kuuliza maswali mengi sana, kisha na maana hawajamuona. Imagine kutomuona tu na kuahirisha ile meeting yenye walikuwa wakuwe nayo ikafanya watu wakajawa na tumbo joto. Lakini sasa swali bado watu wanaendelea kuinsist, vipi? Maana kuna hiyo video ambayo tumeweza kuipokea
Tukutane Mombasa. Tukutane Mombasa.
Na tumeweza kumwona Raila Amolo Odinga amekuja, viti vitatu viko hapo, amekaa, yani to confirm to Kenyans that Raila Amolo Odinga is okay. Na tumemuona kweli, lakini hajazungumza. Ile ukweli ambayo tunaweza tukaona ni kuwa Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Huo ndio ukweli. Maana mazingira hapo mahali walikuwa wanakaa vile inaonekana ni hospitali. Na pia kuna picha ambayo iliweza kuwa posted na Philip Etale. Hiyo picha ndio imeweza kuleta sasa a lot of controversy na watu wameweza kufahamu kweli Raila Amolo Odinga yuko hospitalini.
Wanyake munakuanga na mambo sana, munakuanga na mambo sana. Mimi nashindwa sasa. Raila kwenda hosi ni kitu ya kutrend? Raila ni yeye wa kwanza kwenda hosi? Si kuna watu wengine wamelazwa hosi, alafu mnasema ati Raila sijui nini sijui nini. Nyinyi Wanyake mnakuanga na mambo mengi sana, mnakuanga na mambo mingi sana. Ama you are saying ile saying inasema ati we will just sympathize and move on. Wewe wacheni hiyo maneno bana, wacheni na Raila atibiwe. Eh? We will just sympathize and move on. So what? Eh? Wewe Raila sio rika yenu, munasikia? Eh? Ati we will sympathize and move on. So what? Muache Raila apone. Funda.
Maana huyu Philip Etale alipoweka hiyo picha, yeye aliambia Wakenya Raila Amolo Odinga yuko sawa na yuko somewhere in this world enjoying football, akiendelea kunywa juisi yake pole pole. That is how aliandika kwa hiyo post. Lakini wale Gen Z, wale wanaoona kwa umbali, wenye macho sharp, wameweza kupanua hiyo picha, wakaweza kumagnify hiyo picha, wakaona hapo kando there is a confirmation ambayo wanaona hiyo post ni hospitali gani, na ndio imeweza kuwa confirmed ni hospitali. That picture ilikuwa imechukuliwa hospitali. So tunaweza tukacomprehend Raila Amolo Odinga yuko hospitali to hajakufa. Na hiyo ndio ilikuwa inazua tumbo joto kwa watu wengi sana, wakiuliza what is not happening, ni nini kinaendelea? Wakenya hawakuwa wanapata majibu ya kueleweka, lakini kwa sababu ya hiyo picha Na kwa sababu bado tumeweza kumuona Raila Amolo Odinga mwenyewe ameweza kufika kwa hizo viti vitatu, just to confirm to Kenyans that Raila Amolo Odinga is okay, is alright. So what can we do, my fellow Kenyans? Kama kweli ako hospitalini, the way we can confirm from those pictures, what we can do is to pray for Raila Amolo Odinga, because we know he is a leader, he is our leader, na he has been there for us people, even if alikuja kutugeuka sisi kama ma-Gen Z na akatusaliti, lakini bado is our leader. Let's pray for him, tumuombee ili angalau aendelee kupata nafuu.
Kama sio baba Raila Amolo Odinga, leo hii hatungekaa hapa.
Na mtazamaji, wandani wa kinara wa ODM Raila Odinga wamekanusha madai kwamba anakabiliwa na matatizo ya kiafya.
Na maafisa wa kamati kuu ya Raila Odinga wakisema kuwa hajakosa kulijulisha taifa kuhusu hali yake ya afya mara kwa mara.
Na taarifa ya chama hicho ikisema kwamba safari yake ya Ijumaa ilikuwa tu ya kawaida.
Aidha, chama hicho kimewakosoa viongozi wa upinzani akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kueneza taarifa za uongo na za kupotosha kuhusu afya ya Raila.
Tukutane Mombasa. Tukutane Mombasa.